Min asbabi suil khuluqi, miongoni mwa sababu za kuwa na tabia chafu au mbaya, musahabatul ashrari, ni kufanya urafiki na watu waliokuwa waovu, watu ambao ni wabaya. Ni pindi utakapoamua kufanya urafiki, usuhuba na mtu ambaye tabia zake ni chafu, tabia zake ni mbaya. Fa innal qarina, hakika ya yule rafiki, yuathiru fi qarinihi, anaathiri na kuambukiza tabia kwa yule ndugu yake ambaye anayefanya naye urafiki. Kwa maana hiyo, ikiwa utafanya urafiki na mvuta bangi, muda si mrefu nawe utavuta bangi. Ukifanya urafiki na mlaji unga, ujue na wewe muda si mrefu utavuta unga. Idha jaraita fi khuluqin dania fa anta waman tujarihi sawa. Unapofanya urafiki na mtu ambaye tabia zake ni chafu, ni mbaya, wewe na yule unayefanya naye urafiki mko sawa sawa, ni wamoja. Tangu lini ukamwona mcha Mungu anaiogopa zinaa akafanya urafiki na mtu ambaye kwamba ni mzinifu? Haiwezekani. Tangu lini ukamwona mcha Mungu ambaye pombe kwake ni haramu akawa ni rafiki ya mtu ambaye anayekunywa pombe? Tangu lini? Hapana. Sasa sababu inayotupelekea nyingine ya kuharibika na kuwa na tabia mbaya ni pindi tutakapofanya urafiki na watu wachafu. Qala Al-Hasan ibn Mas'ud ibn Muhammad, amesema Al-Hasan mtoto wa Mas'ud mtoto wa Muhammad, anil mar'i la tasal wasal an qarini, kutokamana na mtu usiulizie habari zake, lakini uliza rafiki yake ni nani. Leo unapotaka kujua tabia zangu mimi khatibu wako, usijaribu kuwatafuta watu. Yule khatibu tabia zake ni vipi? Mambo yake ni vipi? Mbona nasikia apenda wanawake wanawake? Mbona nasikia yuko hivi? Utapata shida sana. Uliza watu, rafiki wa yule khatibu ni nani? Kisha utakapojua rafiki yake utajua la, ndio vile vile tu. Ndio haya maneno yanavyosema, anil mar'i la tasal wasal an qarini, kutokamana na mtu usiulize, lakini uliza rafiki yake ni nani. Fakullu qarinin, kwani kila rafiki, bilmuqarini yaktadi, kwa yule anayefanya naye urafiki uiga na kufuata tabia zake. Idha sahibta alqauma fashab khiyarahum, unapofanya urafiki na watu, fanya urafiki na wale watu wa kheri, wale watu ambao ni wazuri. Wala tashabu al-arda fatarda ma'a radi, na wala usifanye urafiki na wachafu ukaharibika pamoja na wale ambao ni wachafu. Haya ndiyo maneno Sheikh. Lakini leo wazazi hawajali watoto wao marafiki zao ni kina nani, si wa kike si wa kiume. Baada ya siku mbili wanamuona mtoto kawateja, mtoto anaanza kuvuta bangi, wanaanza kusema huyu mtoto bangi hii kaijulia wapi? Bangi hii mbona baba yake sijawahi kuvuta? Angalau atasema ya kwamba baba yake kama ujana wangu niliwahi kuvuta, basi angalau alirku dasas, maji yanapata mkondo kidogo. Lakini baba yake sijawahi kuvuta hata bangi, huyu bangi kaijulia wapi? Ndugu yangu katika imani, uliza rafiki wa mwanao ni